Kuna mshikaji mmoja alisimamishwa kazi na bosi wake kutokana na utendaji wake mbovu wa kazi. Hivyo mshikaji asubuhi haelewi familia inaenda kula nini nyumbani, ikabidi arudi kwa mkewe wakajenge vizuri wanafanya nini. Anafika nyumbani anakuta mke wake amejifungia chumbani, anagonga mlango, mke anamwambia samahani mume wangu, nafanya usafi chumbani kwangu. Mume anaona ehe, hapa hapa huyu leo namfumania. Anavunja na mlango, kuvunja na mlango kweli anakuta mke wake anafanya usafi. Anatafuta sababu nyingine, si unajua hasira, anahamishia kwa mke wake. Anamwambia hivi, mwanamke ukoje? Kila siku unasemaga kitu changu kitu changu, mara watoto wangu, mara TV yangu, mara gari langu, mara ho chumba changu. Hivi unajua mimi na wewe ni mwili mmoja, nimekuoa wewe, kila kitu cha kwetu. Mke anakaa kimya ajibu. Jamaa anakwambia jirekebishe bwana, hiyo tabia mimi sijaipenda. Mke kimya, anaendelea usafi kwenye kabati lake. Jamaa akamuuliza kwa ghadhabu, sasa kama hapo unafanya nini? Mke akamjibu, natafuta sidiria yetu. Mume kimya. Imeisha hiyo, sema tuvumiliane kama mke wa mlevi.